Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, natumai nyote mupo kheri wa afya. Leo hii tutaendelea na darasa yetu na nitazungumzia kuhusu unwan tusafishe nafsi zetu. Dada zangu katika imani, atakayesalimika siku ya Kiyama ni mwenye kumjia Mola wake na moyo safi kabisa, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa mwenye kumjia Mwenyezi Mungu na moyo msafi. Dada zangu katika imani, nafsi yani mahitajio yake ni kuwasiliana na kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila aina ya ibada na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na nafsi isipopata hayo hudhoofika. Dada zangu katika imani, yani ndipo utaona binadamu anatumbukia katika maasi kwa sababu nafsi yake iko mbali na muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika huko kudhoofika kwa nafsi huweza kukampelekea binadamu kuwa katika dhiki na kukosa furaha kwa sababu nafsi yake haitamtambua Mola wake katika mitihani. Na miongoni mwa yanayopelekea nafsi kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuomba maghfira, yani kuomba msamaha na kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Dada zangu katika imani, binadamu anahitaji kuomba msamaha kwa Mola wake kila siku na kila wakati, kwa vile hakuna mwanadamu asiyefanya madhambi, imma kwa kujua au kwa kutojua, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulla ibn adam khata'u wa khairul khata'ina at-tawwabun, yani kila binadamu ni mkosa na mkosa mbora kabisa ni yule anayefanya nini? Anayeomba toba. Dada zangu katika imani, aliulizwa hakim mwenye hikma kuhusu tohara, yani usafi. Basi akajibu yule hakim, ighsil qalbika qabla jasadik, yani akajibu yule hakim akasema, osha moyo wako kwa kuacha maasi kabla mwili wako, walisanik kabla yadaik, na ulimi wako kabla ya mikono yako, wa ahsini dhanna fi nnas, na wadhanie watu dhana nzuri nzuri. Ad-dunya madrasatun mudiruha az-zaman, yani dunia ni kama shule, mwalimu wake mkuu ni nini? Ni wakati, yani time. Watalamidhuha albashar, na wanafunzi wake ni wanadamu, yani viumbe. Dada zangu katika imani, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kama ukumbusho kwa nafsi iliyoghafilika ndani ya Quran, Suratul Jumaa aya ya 8, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sema, hayo mauti mnayoyakimbia bila shaka yatakukuteni, kisha mtarudishwa kwa mwenye, yani kuyajua yaliyofichikana na yanayoonekana. Hapo atakwambieni mliokuwa mkiyatenda. Dada zangu katika imani, mauti ni mlango wa kila mmoja kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu ni mlango, yani ya kila mmoja wetu ili kuifikia nini? Ili kuifikia akhira yake. Na hakuna isipokuwa kila mmoja wetu ataupitia mlango huu wa mauti. Ni mlango wenye kheri kwa waja wema, wenye nafsi nzuri iliyojikataza maovu na kujihimiza mema duniani, na ni nafsi za waja, yani wale watendao mema na kujiandaa kwa ajili ya yani upitaji katika mlango huo. Na ni mlango wa shari kwa waja waovu waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na hata kusahau kuwa watakutana naye, wakaziachilia nafsi zao katika maovu. Amemuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja katika maswahaba wake Abdullahi ibn Umar radhiallahu anhu, alipokamata mabega yake akamwambia, kun fi dunya kaannaka ghariba au abiri sabil. Yani akamwambia kumuhusia sahaba huyu, ishi duniani kama mgeni au mpita njia. Na Abdullahi ibn Umar akaufanya kazi, yani akaufanyia kazi yani wasia huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo alikuwa akisema, idha amsaita fala tantadhir sabaha wa idha asbahta fala tantadhir masaa wa khudh fi sihatika limaradhik wa min hayatika limautik. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Bukhari. Yani alikuwa huyu sahaba Abdullah ibn Umar akiifanyia kazi yani usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa akisema, utakapofika jioni usingojee asubuhi, na ukifikiwa na asubuhi usingojee jioni, na chukua swiha yako kabla ya maradhi yako. Yani maana yake, yani fanya ibada wakati una swiha nzuri kabla haujakuwa mgonjwa, na uhai wako kabla ya kufa kwako. Yani fanya ibada wakati wa uhai wako kabla ya kifo, kwani baada ya kifo hakuna kufanya amali yoyote tena. Dada zangu katika imani, ndiposa akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 281, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yani kila nafsi italipwa kwa ilichochuma, nao hawatadhulumiwa. Dada zangu katika imani, kadhalika mmoja katika waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua mmoja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala akaenda naye hadi makaburini na kumuuliza, je, lau ungelikuwa wewe umo humu ndani ya kaburi ukapewa ruhusa ya kuomba, ungeomba nini? Akajibu kwa kusema, ningemuomba Allah subhanahu wa ta'ala anirudishe duniani nifanye matendo mema. Kisha huyu mja mwema wa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, hakika wewe hujaingia humo ndani, uko bado hai. Yani yatafakari hayo na kuyazingatia kabla mauti. Dada zangu katika imani, kadhalika Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma amesema, kuntu khalfa nabiyya sallallahu alayhi wasallam yawman faqala ya ghulam ihfadillah yahfaduk ihfadillah tajidhu yani tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Yani kadhalika huyu katika hadithi hii yani ya Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, yani amesema Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma amesema, siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaniambia, ewe kijana, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako. Unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, unapotaka msaada mtake Allah subhanahu wa ta'ala.
Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi na amesema kuwa ni hadith hasan sahih. Dada zangu katika imani, kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhifadhi yao kufahamu mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na yote aliyoyakataza na kuifanya nafsi kuwa nafsi yani ambayo kwamba inatumainia yani mema kesho akhera. Na kadhalika ni kuwa mtu yani uliyehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa malipo mazuri siku ya Kiyama, na utapata jazaa na kusahau misukosuko na mitihani za duniani. Dada zangu katika imani, hadithi hii inaingiza hisia ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika nafsi za waja, na ya kuwa hakuna yani kinachoweza yani kukudhuru kama Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kikudhuru. Na mwisho kabisa, dada zangu katika imani, yatupasa kufahamu ya kuwa duniani ni sehemu ya kupanda na akhera ni sehemu ya mavuno. Shukran jazila wa barakallahu fikum.